Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Makachero wa tume ya kupambana na ufisadi EACC wamemtia nguvuni msimamizi wa shughuli za gavana wa Nairobi kwa tuhuma za ufisadi. George Wainaina alinaswa hapo jana, ambapo leo asubuhi makachero hao wameandamana naye hadi nyumbani kwake mtaani Karen. Hussein Mohamed amekuwa akifuatilia tukio hilo siku nzima na sasa anaarifu.
Picha hizi zinafichua makachero wa tume ya ufisadi EACC walivyomfumania George Wainaina, afisa msimamizi wa afisi ya gavana wa Nairobi Evans Kidero. Karani wake Roslyn Oluoch pia alikamatwa na makachero hao ambao walimpeleka katika afisi za tume ya EACC. Baada ya kumhoji, maafisa hao walimwachilia kwa dhamana ya shilingi 50,000. Karani huyo amejitetea kwamba amekuwa anafuata amri ya msimamizi wake. Msimamizi wake George Wainaina naye akafumaniwa katika kanisa la All Saints Cathedral alipokuwa katika hafla ya kuchangisha pesa. Alipelekwa katika tume ya EACC ambapo alihojiwa kwa muda na makachero hao na kuzuiliwa usiku mzima. Tuhuma inayomkabili ni kumpatia Seneta wa Nairobi Mike Sonko shilingi milioni 1 ili aweze kutupilia mbali kesi iliyo mahakamani kati ya kampuni ya maji Nairobi na shamba la Loresho. Kibunda cha noti pia kilipatikana baada ya operesheni hiyo ambayo iliwafikisha makachero hao nyumbani kwake. Kwa sasa makachero wa EACC wamemwachilia George Wainaina kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslimu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Moja kwa moja tufululize hadi maeneo ya pwani ambapo mwalimu mmoja wa madrasa Salim Mohamed amehukumiwa miaka 20 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kuwafunza watoto wadogo misimamo na itikadi kali za dini. Hata hivyo, mwalimu huyo ameondolewa mashtaka mawili ya kuwa mwanachama wa Al-Shabaab na la kusajili watoto kuwa wafuasi wa Al-Shabaab. John Juma anaripoti.
Akitoa hukumu yake katika mahakama ya Mombasa, Hakimu Mkuu Diana Mochache amemtaja mwalimu huyo wa madrasa Salim Wabwire kuwa mtu hatari na mwerevu na hivyo anapaswa kutengwa na umma kwa muda mrefu ili ajirekebishe. Na hapo akakata kesi kuwa Wabwire ale kalenda miaka 20 kwa kosa la kutoa mafunzo ya itikadi kali kwa wanafunzi wa shule ya msingi katika kaunti ya Kilifi.
Whole court again is undergoing a training at Nyali. For that reason, I shall sentence the accused person to 20 years imprisonment. He has a right of appeal.
Kulingana na hakimu, Salim Mohamed Wabwire ambaye kabla ya kusilimu aliitwa Samuel Wanjala Wabwire alivutia wanafunzi hao kwa kuwapa vyakula, hasa ikizingatiwa umaskini umekithiri. Hiyo ikawa ndicho chambo cha kuwafunza sera, itikadi na misimamo mikali ya kidini kati ya Januari hadi Juni mwaka 2015 eneo la Gotani, kaunti ya Kilifi.
The accused person is a first offender. However, this accused person has already sold his soul to the devil, and he was in the process of selling the souls of other children. Even though he says he's a parent to a 1-year-old, the accused person is not only a danger to that child, but to himself as well.
Baadhi ya wanafunzi hao wenye umri wa kati ya miaka 6 hadi 14 walitoa ushahidi wao mahakamani, wengine wakikiri kupewa mafunzo potovu.
Where's the station? Any station that you see.
Mmoja pekee ndiye alimsifia mshukiwa, hakimu akishuku huenda alishageuzwa fikra.
It is my view that the accused person is very, very intelligent, and he needs to be kept away from the public for a long time.
Salim aliyejiunga na chuo kikuu cha Maseno mwaka 2011 kusomea shahada katika sayansi ya siasa na teknolojia, alifukuzwa chuoni kabla ya kuhitimisha masomo.
While in prison, the accused person will be able to study and perhaps change his mind about the route he has taken.
Japo Salim Wabwire anayo nafasi kukata rufaa, bila shaka hukumu ya miaka 20 gerezani itatumiwa kama kilinganishi katika kesi za washukiwa wengine wenye makosa sawa na yake. John Juma, KTN Leo, Mombasa.
Mwanamke mmoja na bintiye waliohukumiwa kifo na sasa wamo gerezani ama wamo katika gereza la wanawake la Lang'ata wametoa wito kwa serikali kuwasamehe, hasa kwa sababu binti ambaye hakuhusika kosa la uhalifu wanalodaiwa kufanya. Saida Swaleh anaarifu.
Ngakaka condemn Jina lake limeshonwa kwenye magwanda ya jela, kucha zake zikiwa zimepakwa rangi ikiwa njia ya kujipurukusha.
Tena
Esther Wanjeri mwenye umri wa miaka 81, lakini akifahamika zaidi hapa kama Shosh, amekuwa mfungwa katika gereza la kina mama la Lang'ata kwa miaka 19, maelezo yake akiwa hayana mithili.
Tulipigana na yeye kwa sababu alifanya mbaya, alifanyia mimi mbaya. Tukapigana, tukipigana sikujua gimkonga, nilimkonga na stuli Akakufa.
Ilikuwa mwaka 1998 alipokuwa amemtuma mtoto wake kusaga unga kwenye duka la karibu ili kuwapa nafasi ya kujadili masuala ya kinyumbani, lakini hasira ikaleta hasara. Mtoto aliporudi nyumbani alikuta damu imemwagwa.
Ingekuwa ninajua ingekimbilia nini polisi niseme tunapigana na bwana yangu. Hiyo mtoto yangu alisiko akiambio hiyo polisi walikuja wakipeleka hiyo bwana yangu hospitali, tukaigizwa gari na yeye.
Mtoto mwenyewe ni huyu Lucy Wanjiku mwenye umri wa miaka 37 aliyeshikwa pamoja na mamake katika eneo la Gilgil, jambo ambalo lingali linamchanganya asielewe ni vipi mkono wake pia ulipakwa damu.
Mimi nikaingilia hapo juu. Sikuwako, wakati nirudi nikasikia hiyo imetendeka, na mimi polisi wakanishika, nikakuja na mama yangu jela, lakini mimi sikufanya kitendo.
Kando na kuwa jela ina mitihani yake, Lucy hushikwa na donge kooni kila siku akijaribu kuwaza ni vipi atamuondolea mamake kero la kuwa gerezani, umri ukiwa haumruhusu tena, japo akiwa ameaminika na kupewa taji la trustee, ikimaanisha kuwa na uwezo wa kufanya baadhi ya mambo wasioweza kufanya wengi gerezani, hivyo basi kupewa sare rangi tofauti.
Saa ingine unaona naamka kuna stress, hataki kuongea, mpaka hata nawe unashikwa na stress. Kuwa jela peke yako ni kitu ya maana, juu utajicontrol. Sasa mama yangu saa ingine naamkaka namkuta, namwambia mami ni nini, ananiambia mimi nasikia stress, naona nimezeeka, naona kama nitakufia jela.
Saa ile nilijiona mimi iko jela na sioni watoto yangu, sioni mambo yangu, sikukuwa ninajua ni jela. Na siku hiyo tuliweko sasa, ngaona mimi maisha yangu inaisha.
Hapo awali wakiwa wamepewa hukumu ya kunyongwa, lakini baadaye kubadilishwa kuwa maisha gerezani, dakika zikigeuka kuwa siku, siku zikigeuka kuwa miezi na miezi kugeuka kuwa miaka. Hawajui hatima yao itawafikisha wapi.
Watakatifu,
Wote wakiwa wametubu kwa Mola, wakitumia Biblia kama ngao yao.
mimi ni mkosaji na ninanikubali makosa yangu, hata hiyo ya mtoto kusiko na yeye. Hata mtoto akienda ni kwa sababu mtoto hakukuwa anajua kitu, yani kunaonekana ni dhulumu ilikuwa na majaji.
Anatumainia kwenda kurudia watoto wake, wajukuu wake. Unajua kuna watoto wamezaliwa hawamjui. Wakikuja pale wanauliza huyu ni nani, ni shoshi, hawajui juu hawakai na yeye. Ni ngumu hii maisha, wacha nikwambie, mtu akiwa na familia jela.
Lucy alimwacha mtoto wake akiwa na miaka 5 na sasa amekamilisha kidato cha 4. Ombi lao likiwa kumuomba rais kusikia kilio chao, mama akimtakia mema mtoto wake, huku mtoto akisafisha maisha yake kwa kosa la mama. Saida Swaleh, KTN Leo.
Taarifa murwa kabisa hapo kutoka kwa Saida Swaleh. Kwingineko, wakazi wa mtaa wa Utawala jijini Nairobi wameandamana kulalamikia hali duni ya barabara moja muhimu katika eneo hilo. Wamewashtumu viongozi wa eneo hilo wakidai wameshirikiana na wanakandarasi kufanya kazi duni huku biashara na usafiri ikiathirika. Wanasema kwa miezi 6 sasa barabara zao zimegeuka vidimbwi vya maji huku mbunge na mwakilishi wa wodi wakikosa kuwajibika.
Moto, mawe na mayowe mtaani Utawala jijini Nairobi. Wakazi wakilalamikia hali mbaya ya barabara na mwingilio wa askari kujaribu kufungua barabara, ukaonekana kama nyongeza ya hujuma.
Tunataka MCA ya Utawala Ward akuje aongee na sisi ndio tutoke kwa hii barabara. Wao pamoja na MP wakuje kwa saa hii, tumewapea 12 hours. Hatutoki kwa hii barabara mpaka jioni.
Wanalalama kwamba ujio wa mwakilishi wadi Joash Omwengi na mbunge wa eneo hilo John Omondi afisini umeleta balaa, kwani badala ya kutengeza barabara wameiharibu zaidi kupitia wanakandarasi wasiowajibika kazini.
Hatutaki lami, tunataka barabara yetu vile ilikuwa. Biashara imefunga, watoto hawaendi shule, barabara imejaa maji, it's just a swamp. Tunataka barabara yetu vile ilikuwa.
Sehemu nyingi za barabara hiyo zimekuwa mithili ya shamba lililoloa maji baada ya kuchimbwa na mwanakandarasi. Magari yakifanya pisha ni kupishe na pikipiki na tuktuk. Kwenye maeneo mengine hali ni mbaya kiasi kwamba wanyama kama punda wanaovuta mikokoteni inawabidi wapige hesabu za hatua zao angalau matope wayavuke. Baada ya kusaidiwa. Wafanyabiashara pia wamepata mpigo kutokana na hali hii ya barabara.
Kwani pesa za kutengeneza hii barabara ilienda wapi kutoka ichimbwe? Sasa ilichimbwa mwezi wa 7 na sasa ni Januari, hiyo ni miezi 6 imeisha. Tunashindwa MCA anafanya nini hapa na hata hatutembelei. Barabara imekuwa ni kama ni kichaka, sasa tupande mandizi huko tuendelee kuuza mandizi.
Wakazi hao sasa wametangaza hali ya hatari kwa viongozi wao akiwemo mbunge John Omondi na mwakilishi wadi wa Utawala kuhusu kandarasi ya ujenzi wa barabara hiyo. Madai pia yameibuka kwamba mwakilishi wadi huwanunulia tembo wale wanaomuuliza maswali magumu ili kuwanyamazisha.
Atufanyie kazi, na kama hakulipwa arudishe barabara venye ilikuwa. Sisi itafika mahali hatutaki lami, tutaishi venye tulizoea. Sababu saa hii MCA anangoja 2017 arudishwe kazi.
Mwaka uliopita, ripoti ya utafiti ya shirika la Infotrack ilimworodhesha mbunge wa eneo hilo John Omondi kama anayeshikilia mkia bungeni kwa kuchangia miswada. Na sasa maendeleo pia yanaonekana kuwa kitendawili eneo hilo. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, lakini kwanza kwenye kamusi ya leo, labda ni kitu ambacho umeshuhudia ama mtoto wako kila mara mkienda dukani anasumbua sana na kulilia kitu kimoja, na labda wakati huo hauna pesa. Sasa usumbufu huo unaitwaje? Tujifundishe kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno utiriri. Utiriri ni kero la mtoto la kutaka jambo wakati ule ule kwa kukariri kila mara matakwa yake. Mfano katika sentensi, baadhi ya wazazi hawapendi kwenda na watoto walio na utiriri madukani kwa sababu huwaaibisha. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Walimu na wanafunzi katika shule moja eneo bunge la Kieni katika kaunti ya Nyeri wanaishi kwa woga wa hatari inayowasubiri kutokana na hali mbaya ya madarasa yao. Wasimamizi wa shule ya msingi ya Mureru wanadai kutengwa na viongozi na Wizara ya Elimu, huku wakihofia kuwa huenda madarasa yao yakabomoka wakati wowote. Nick Wambua alizuru shule hiyo na kutuandalia taarifa hiyo.
Katika shule ya msingi ya Mureru eneo bunge la Kieni, muda wa mapumziko huo umesubiriwa kwa hamu kubwa. Hata kengele ya kurudi darasani inapopigwa baada ya mapumziko, wanafunzi hapa huona ugumu wa kuitikia wito wa kengele na kuonekana kuchukua muda wao, dhihirisho kwamba kuna linalochangia kwa tabia hii. Huenda mtindo huu unasababishwa na hali mbaya ya madarasa katika shule hii.
When the rain starts, the classroom can shake anytime and they can fall.
Ni siku ya kawaida na masomo hapa yanaendelea, wanafunzi wakionekana kuwa na ari ya kufanya vyema, ila kuu zaidi ni kuwa hawana amani mioyoni, wakihofia huenda kuta hizi zikawaangukia wakati wowote.
Tunashukuru Mungu jioni tukienda nyumbani, kwa sababu tunaye na hiyo siku Mungu ametulinda. Kwa sababu kukinyesha watoto wakiwa huku ndani, wanafunzi wanaweza laliwa na haya mawe.
And cracks are widening day by day. Even the teachers, sometimes they fear to go into those classrooms. Even the pupils.
Sometimes they got the large to my office, especially when it is windy.
Juhudi za kupata usaidizi kutoka kwa viongozi husika na Wizara ya Elimu zimeambulia patupu. Usaidizi mdogo ni mawaidha kutoka kwa NEMA kwamba wanafunzi waondolewe madarasani na kuachwa wasijue pa kwenda. Licha ya ushauri kutoka kwa Wizara ya Elimu kwamba wanafunzi hawa wahame madarasani humu, ni dhahiri kwamba hawana mahali pengine pa kusomea. Kando na suala hilo ni kwamba mashimo haya ni tatizo kuu kwa masomo katika shule hii ya Mureru. Sio hatari pekee, ila nyufa hizi zinasemekana kusababisha matokeo mabaya ya mtihani na kuwapa walimu wakati mgumu wanapofunza.
Unakuta wanafunzi wa darasa lile na hili lingine wanarushiana vitu vingine zinaweza kosa damage. Ama wakati mwalimu anafunza the other class, hao wengine wanafunzi hawa concentrate kwa sababu wanasikiliza the other teacher kwa the other class.
Tayari darasa moja limekwisha kubomoka katika upande mmoja wa madarasa haya. Hofu ni kuwa huenda madarasa mengine yakafuata mkondo, alama za nyufa zikiwa wazi kupitisha jumbe wa hatari wakati wowote.
Juu hata ukiangalia madarasa mengi ni karibu yabomoke yote.
Wanalotaka ni serikali kuzingatia hali ya shule hii, haswa usalama wa zaidi ya wanafunzi 400. Wazazi wamejikakamua na kufanikisha ujenzi wa madarasa mawili kuona kwamba wanaleta mabadiliko katika hali. Nicholas Wambua, KTN News.
Mtazamaji, napumzika tena kidogo, nitarejea na taarifa za spoti katika muda usio mrefu. Usiende mbali. Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Kiungo bora wakati wa ligi ya kandanda ya humu nchini mwaka 2015 Eric Johana anatarajia kuzidi kung'aa kwenye ligi hiyo mwaka huu. Mchezaji huyo wa Mathare United ambaye anaazimia kucheza barani Uropa siku za usoni, kwa sasa anatarajia kuisaidia timu ya Mathare msimu ujao na pia timu ya taifa Harambee Stars. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Mathare United, Eric Johana.
Eric Johana alituzwa kama kiungo wa kati bora kwenye ligi kuu ya kandanda nchini baada ya msimu wa kufana kwa chipukizi huyo. Johana aliwapiku wapinzani wake ambao wana uzoefu kwenye ligi ya humu nchini na kushinda taji hilo, jambo ambalo liliwashangaza wengi. Chipukizi huyo anadokeza kwamba hakuwa anatarajia ushindi huo, sababu kuu ikiwa umri wake, na pia mwaka wa 2015 ulikuwa ni msimu wake wa pili tu kwenye ligi ya kandanda ya humu nchini.
Ni feeling moja awesome sana juu ukiangalia 21 years, midfield of the year, second year in Premier League, kuna watu wamekuwa hapo, wamekuwa kiwork lakini hawajafikia stage kama hiyo. So ni big plus, ni a big plus kwangu na kwa efforts zangu zile nimekuwa nikiweka na kwa teammates wangu wale pia wamekuwa wakinisupport.
Johana anahisi kwamba juhudi zake zilimwezesha kushinda taji hilo na pia kujiunga na timu ya taifa Harambee Stars, jambo ambalo alikuwa akilenga mwaka jana.
Dream lazima yani uamke tu uende utrain, ucheze game ndio ufike pia kwa national team. So hii award kuja ilikuwa ni plus juu target yangu.
Chipukizi huyo anaazimia kuboresha mchezo wake msimu huu na pia analenga kucheza barani Uropa kwenye siku za usoni.
Critics lazima wakue. Kila mtu criticize hiyo. Mi nataka kuwork hii mwaka, nataka kuonyesha hii mwaka ni mwaka different, positive. Nataka kuanza tu fresh pale nilianzia third year in the Kenya. Hiyo ni dream ya kila mtu. Kila mtu anataka kwenda Europe. Na najua lazima siku moja kila mtu upate opportunity yake, hata kama ni East Africa, hata kama ni wapi, utapata chance yako ya kwenda mahali kutry. Patience tu.
Wachezaji wenzake kwenye timu ya Mathare wanahisi kwamba Johana ana uwezo wa kuzidi kunawiri nchini.
A person whom anapenda kufight, kugain ama kuget results.
Mi Eric alikuwa na deserve cause ukiangalia last year alikuwa na work hard sana, ungepata anakaa mapema anafanya vitu zake, so naona yani ili kupatia award ni kaa alikuwa I deserve.
Kwa sasa Johana analenga kuwasaidia wachezaji wanaochipuka huku akijiandaa kwa msimu ujao unaotarajiwa kung'oa nanga mwezi Februari. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Kenya ilishamiri katika mashindano ya mwaka huu ya Bananda yaliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Lumino eneo la Busia kwa kushinda mataji katika vitengo vyote. Mashindano hayo ambayo yalikuwa yanaadhimisha miaka 104 tangu kuasisiwa kwake huwaleta pamoja watu wa jamii ya Samia kutoka Kenya na Uganda kwa lengo la kuleta uwiano. Katika kandanda, Yusuf Sikujua Makari alifunga bao la pekee katika dakika ya 68 lililowapa Kenya ushindi na kutetea taji waliloshinda mwaka jana. Michuano hiyo pia ilihudhuriwa na mbunge wa Funyula Paul Otuoma.
Twende kazi.
Bwana, msichelewe sana.
Sasa nembi empira kyabwa kibiri ni mulimu.
Oh, jua inacheza.
Tulikuwa tumekuuliza katika mwanzo wa taarifa hizi kunradhi, kama unaamini kuwa sekta ya afya itaboreshwa mwaka huu. Namuona hapa Harrison 254 katika mtandao wa Twitter anasema itaboreka iwapo serikali za kaunti zitawajibika kushughulikia maslahi ya wafanyikazi katika sekta hiyo. Mwingine hapa anajiita Meshak Chisangi ama Sichangi anasema hapo twajidanganya, iwapo kutakuwa na utendakazi kazi mbovu pia kutakuwa na kutowajibika. Tutaendelea na mjadala huo katika sehemu yetu ya pili ya taarifa za KTN Leo kwenye KTN News, na mgeni wetu wa hii leo ni Mwachonda Chibanzi ambaye ni naibu katibu wa chama cha madaktari humu nchini. Na kusihi endelea kuwa nasi.